And I told you I'll have an amazing woman ndani ya studio anaitwa Emma Odhiambo, and Emma Odhiambo, she's a wellness coach. I'm excited because alisema, mtoto wa mama, wacha tuangazie age bracket za wanawake fulani, the changes, mabadiliko kwa mwili, bla bla bla. So ukianza kufeel some changes, jua maybe ni because umegonga 40 ama 35 and all that. Eh? So tutaanza kumtambulisha Emma Odhiambo na atuambie wellness coach kazi yake ni gani, na si daktari, because we confuse all these things, eh? Emma Odhiambo, karibu sana kwenye show.
Thank you. Anna, asante kwa kunialika.
Karibu.
Nafurahishwa sana kuwa hapa na nyinyi leo. Mimi ni wellness coach. Kwa miaka kadhaa, karibu 6 hivi. Niliona wanawake wakiwa wanateseka sana. Ninapenda kufanya kazi na wanawake wajawazito. Nilikuwa napenda kufanya kazi na wanawake wajawazito, wanawake wenye wanajifungua, wenye wametoka shuleni, na nikakuta ya kwamba wengi wao wako na shida mingi sana. Either wako na shida za period pain, wako na shida za hormones na vitu kama hizo. Ndivyo nikaanza kufanya research yangu, nikakuta kwamba ninaweza ingilia hii kitu ndani ndani niweze kuwasaidia. Yes.
Na zile shida ambazo uliona sana sana, Emma, haswa kwa wanawake wajawazito, what specific issues zilikuwa ni gani sana sana?
Mainly zilikuwa hormonal issues mingi sana, kwa sababu nakuta sana sana wanawake wakianza kupata mimba, ni wametoka tu fresh kutoka shuleni, wamemaliza campus, sasa wanaanza kuingia kwenye ndoa. Unakuta sasa wanaanza ku hormones zina change. Of course ukianza kuingia kwa ndoa na ukianza kufanya kutenda La ndoa, unapata of course sasa mwili si vile ilikuwa ukiwa msichana mdogo.
Tendo la ndoa.
Mwili inaanza kujifundisha maneno zingine na unapata of course kuna wenye wanaanza kukula kukumeza birth control na vitu kama hizo. Hizo vitu hucheza sana na hormones za wanawake. So unapata a lot of fluctuations. And also before that unakuta hiyo growth between teenage na entering adulthood, hapo pia hormones will change because unajua puberty pia huleta iko na zake.
Ni ukweli.
Alafu sasa uingie kwenye adulthood, unajaribu kupata balance na bado balance haipatikani. So you're basically bado una learn kukuwa tu just a young woman, then unaingia into womanhood kidogo, umeingia kwenye motherhood. Hapo hiyo age ya 25, sasa ukianza kwenda 25, between 25 na 30, you're still basically a small girl.
Oh, 25 and 30?
25 and 30. You're still a young girl. Umetoka kwa teenagehood, sasa umeingia into young womanhood. Sasa na unapata there's so much that is happening within these few years. Yes.
Beautiful. That is Emma Odhiambo for you, msikilizaji. So in a nutshell, Emma Odhiambo, tueleze sasa wellness coach sasa ni yule mtu ambaye anatembea na wanawake na kuwaeleza, oh, ukiona change kwa mwili wako fanya 1 2 3. Is that what you basically do?
Yes, this is what I basically do. I show you what to do at every step of your life and to make you understand your body. Venye mwili sasa inaanza kugrow, what is happening, the different changes that come with growth, the different changes that come with the different milestones katika maisha yako. Sasa kutoka teenage mpaka 25, what has happened? Kutoka teenage mwili yako ina mature fully at 25 as a woman. And then sasa unaanza maisha yako. So I start with you. But usually napenda kuanza nao wakiwa wadogo kidogo.
Wakiwa wadogo.
Ndio Niwaeleze because saa zingine wa understand. Mbona ngozi yangu ina break out na ya mwenzangu bado iko smooth?
Iko sawa.
You know? Then issues of esteem zinaingia. Unaona mwanamke pia bust yake ni mzito zaidi kuliko wengine.
Ni ukweli.
Anatembea kama ameinama hivi, hataki watu wamwangalie.
Ameinama.
So najaribu kukuletea confidence yako. Najaribu kukurudishia confidence, urudi ujue you are beautiful the way you are. Uko mrembo tu hivyo venye umeumbika. Hivyo ndio venye Mungu alitaka ukue.
Ndivyo Mungu alikuumba.
Yes.
So basically also tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa self awareness, kujijua.
Yes, kujijua.
Na unajua Emma, tuongee tu kweli, most of us wanawake tunakuja kujijua baadaye.
In our 40s.
In our 40s, even 50s, eh?
In our 40s, Even 50. Yeah, sorry. Unapata wanawake wanasema life begins at 40. Why? Because sasa hapo ndio wamekuwa aware that I'm actually a very beautiful woman.
It is true.
I'm actually blooming. Wanawake wanafika blooming age at around 35.
Around 35 years.
35 years. But unakuta that 35, that is when they become self-aware. They know who they are. Identity iko shwari.
At 35.
Wanaelewa.
Nilisikia mwanaume mmoja akisema kwamba mwanamke akifika 37 anakuwa kichwa ngumu.
Hapana.
Huwezi ukamwambia kitu.
Si kichwa ngumu. Amekuwa amejielewa sasa. Anajua I am a woman. This is what I am made for. You know, alafu career saa hizo inakuanga imesettle.
Ni ukweli.
So unakuta alafu ashapata watoto wake. So ana begin to get her swag back.
Aha. I love that, Emma Odhiambo.
Ana begin kujijua. So hapo hata sasa hata biashara, vitu zinaanza kushika. Unajua, anajielewa sasa.
Ni ukweli. Now, wacha sasa tuingie katika the nitty gritties of the age set where umesema kwamba unapenda sana kufanya kazi wakiwa teenagers from 18 to 25. So tembea na sisi, Emma, utueleze huu wakati ni nini kinaendelea katika mwili wa huyu mwanamke between the age of 18 to 25, ndio tuweze kujijua vizuri.
Okay. Wakati huu unakuta hedhi iko kawaida. Hauna shida sana na imbalances kwenye hedhi. Ukienda kwenye mwezi uko tu sawa. Of course kuna zile cramps kidogo kidogo, but unaweza manage. Ni uchungu lakini unaweza manage. Maybe with a painkiller here or there. Alafu skin pia inaanza kusettle because sasa ile overly production ya sebum inaanza kupungua. And then we encourage you wakati huo uweke kalenda yako ya mwezi, ujue periods zinaanza hapa, zinaisha hapa.
You track Your periods.
Usually. Track your period. Track your period and begin to drink water, begin to become healthy, begin to develop healthy practices, because healthy practices are zina formiwa mapema sana in life. Ukiziform ukiwa in your 20s, ukiwa in your 30s you will not have a problem.
Hauta Struggle.
Hauta struggle. Lakini ukianza kujaribu kutengeneza at 30, unakuta kunywa maji hata glass mbili kwa siku, hapo ni kuna shida.
Ni ukweli. Unalala na mask ya banana.
Unalala na Mask ya banana, hujafanya hizo vitu mapema. So even hata nini, basically vitu kama kuosha uso mara mbili kwa siku, which is very needed.
Two times per day.
Two times per day, because as a woman unapata kuna different types of skin types. Kuna dry, normal na combination. Alafu unapata mwingine skin yake ni very oily. Lakini sasa hata pia analala na makeup.
Wow. Ngozi yako imejaa mafuta, umepaka foundation, concealer, I don't know vitu gani, unalala hivyo.
Hizo vitu zote, Yes. Unalala hivyo. So unajua hata vitu za hygiene hauangalii sana. Unajua? So you need to start early because habits are formed early. And ningependa hata wanawake sisi tukiwa na wasichana wetu tunawafundisha mapema. Ukifanya skin routine yako, anakuona, but you need to show her hiyo importance ya kuanza kuifanya mapema.
Ni ukweli.
Ndio aelewe hizi ni vitu tunafanya for life.
Na wale watu ambao huwa wanapaka watoto makeup, Emma, mtoto kwa miaka 6, miaka 7 anaona mama anapaka foundation, anapaka lipstick, so because it's a girl unasema, "Oh, I want her to be feminine," anaanza kupaka pia makeup.
That is very wrong. Because at that age unafaa kuwa kwanza unamwambia, "You are a beautiful girl." You instill mapema akiwa mdogo, ajue tena mrembo hata bila hiyo makeup.
It is true.
Yeah? Now you need to understand hiyo makeup pia iko na kemikali zake. Na hizo kemikali si nzuri kwenye watoto. Inaweza kuwaumiza because they're still developing. You see? Wewe ukiwa mtu mkubwa usha develop. You see? And then there's also good makeup and there's bad makeup. Kuna makeup yenye iko paraben free.
Yes. Chemical free.
Chemical free. Hiyo unaweza, lakini hata hivyo mbona unamfundisha kuweka makeup mapema? Wacha mtoto awe mtoto. That would be my advice.
Let a baby be a baby.
Let a baby be a Baby. Yeah? Let her live her age. Siku zake zikifika, labda akifika teenagehood, unaweza anza kumfundisha pole pole. And then also start by taking care of her skin. Because teenage skin inaweza kuwa na problems hizo za pimples, acne mapema. But sometimes you don't cure the acne as such, because hiyo ndio saa zile ana grow, that happens. What you do ni unamsaidia kumanage. Unamsaidia kumanage through those years so that it's not so bad. Ikue anaweza penye analala ni pasafi, pillow yake ana change mara moja kwa wiki. Akishalala siku 3 anaigeuza hiyo side ingine.
Anaigeuza.
Yes, analala penye ni pasafi. Alafu after a week anatoa bedsheets zake, anatoa every week. Unajua, unaanza na the basics. Alafu anaosha uso na nini. You know? Charcoal is very good for the young ones.
The charcoal, makaa.
Charcoal, yeah, makaa.
Yale tu makaa ya kawaida.
Kuna products zenye ziko na makaa. Si makaa yenyewe. Lakini kuna products ziko na makaa. Makaa inasaidia teenage skin yenye iko still very young, bado ina develop, but it's gentle enough. Yes. So you get products with a bit of charcoal in it, and itasaidia ngozi ya huyu mtoto kumanage. At least the acne will not be so bad. And if it's so bad, kuna dermatologists siku hizi. Wanaweza saidia.
Daktari wa ngozi ni wengi.
Daktari wa ngozi ni wengi sana. And they are very good ones right now in our market. Wanasaidia sana watoto wadogo. Vijana na wasichana. But hata vijana husikia hiyo, they feel the low self esteem. So unasaidia watoto wako kutoka mapema. Yes.
Awesome. So hiyo ni age ya 18 to 25, Emma.
18 to 25. So yeah.
Yeah, but now of course umesema kuhusu skincare, tuanze mapema, kama ni homo ni kuregulate, kunywa maji, you know, you start those habits as early as possible.
Tunapoishi hivi sasa, Emma, kidogo ulimwengu umebadilika. Na utapata kwamba hawa wasichana between the ages of 18 to 25 wako na lifestyle ambayo kitambo haikuwa hapo.
Nakwambia, Sigara,
Unapata kwamba sigara, kama ni those chemicals wanatumia sana, kama ni kushiriki ngono, na wanatumia contraceptives, madawa ya kupanga, wanapanga nini na hata si uzazi.
pombe. Wanafanya P2. Which is an Abortionary pill.
Wanafanya P2 a lot.
Very, very dangerous. You just, the Bible says, train a child as he should go, and you'll not depart from it.
It is true.
So unamfundisha kutoka mapema. Alafu pia wewe kama mzazi ujaribu kuishi maisha yenye ina nini, ina mwenzi Mungu, because they watch you. Hao watoto wanakuangalia.
Wanakuangalia.
Wanakuangalia. And then introduce them to church early. Introduce them to church programs even over the holidays. They'll not depart. You see. And sasa hizi sigara ziko. Unamwambia tu sigara ni mbaya.
Lakini hata kanisa kuna wale ambao wanavuta hizi sigara, Emma.
Kunao, lakini ombea watoto wako. Ombea watoto wako, because at the end of the day it is how you train them. Watoto sana sana the growth is about the training. Unaona?
Yeah.
So hizi sigara zinaharibu sana health. Ukiimagine ameanza kukunywa pombe in their teenage or in their 25.
Akiwa form 1.
Akiwa form 1, anaingia kwenye ndoa bado sasa wanakunywa pombe, wanaishi maisha ya partying every weekend, wanaparty kutoka Thursday mpaka Monday. It will take a toll. Ataanza kuona hizo mapema.
So do you think, Emma, because kuna watu wanasema kwamba ukiangalia msichana wa 22 ama 21 right now ni mkubwa Is it because ya misuse of such chemicals na the hormonal imbalance maybe?
Mkubwa sana. Pia ni exposure. Exposure, wanajua vitu mengi sana mapema. Kama hizo kushiriki ngono mapema, hizo vitu zinaharibu mwili. Huwa nasema kuna wasichana wenye wanatembea na watu wengi. Kuna mwenye anaendesha kama trailer, kuna mwenye anaendesha kama Mercedes, kuna mwenye anaendesha kama Toyota.
Ni ukweli.
Sasa ukiwa na watu wa 10 na we ni mwanamke mmoja, hii mwili imejengewa mwanaume mmoja.
Just one man.
One man. Sasa wear and tear itakuwa very high. By the time ako 21, atakaa ni kama ako 35.
Ni ukweli.
You see? Alafu ubaya tena watembei na watoto wadogo, wanatembea na watu wazee wenye wanaweza kuwapatia iPhone, anaweza kumpatia laptop ya Apple.
Wababas.
You know, those are very expensive. Sasa unapata hawezi sustain that sort of lifestyle for a long time. By the time mtoto anafika 30, system yake, endocrine system, ina complain tayari. Uterus tayari imechapa. You see?
Uterus imechapa.
Imechapa.
Na ndio ameolewa.
Na ndio ameolewa. Sasa unatafuta, unapata by the time wanaolewa hata wakiwa wadogo, mtoto, msichana anatafuta mtoto. Mwanamke anatafuta mtoto, hawapati because wamefanya hizi P2, wametembea huku na kule, watu husema around, they've been around the block.
Been around the mileage ama Mileage imetembea.
They've been around the block. Mileage iko juu.
Iko juu.
Yes. So unapata wametembea. Sasa saa zile anakaa chini anapata ndoa, anaingia kwenye ndoa, anajaribu kutafuta mtoto. Pale kunakuwa na kizungumkuti. So wanaanza kuongea na, hapo ndio sasa wanarudingi kanisani, wanakuwa good girls. I am born again.
I'm ready to settle.
I am ready to settle. And unataka kusettle ni watoto wazuri.
Ni ukweli.
Na wewe mwenyewe ushachapa mileage. Sasa unakuja kusettle. Na hii pia hufanyika kwa wanawake wa 40s.
Ni ukweli.
Unfortunately. Unapata mwanamke amefanya vitu zake all through the 30, sasa 40.
Maajabu.
Sasa hapo anataka kusettle. Na hapo ndio wanashika watoto wa wenyewe wenye wako 20s. Unaona? Yes.
Unatoka Ben 10.
Ka Ben 10.
Alright, ni saa 5 zimekatika dakika 22, msikilizaji. Nazungumza naye Emma Odhiambo, she's a wellness coach. Now, nataka tuingie katika ile category ya pili, Emma.
Yes.
Between miaka 25 na 35.
na 35
What happens kwa mwili wa mwanamke 25 to 35?
Yes. Sasa hapa mwanamke ameanza kujielewa. Ameanza kujua I'm a beautiful woman. They may have told me I'm not so beautiful, but now I know I am beautiful.
I can See it.
Yes. And then anaanza kubloom. Wengi wao sasa wanaanza kubloom. Sasa kama hips zilikuwa sio very developed, sasa sahii unaona sasa zimekuja vizuri. Kiuno kime snatch vizuri, kime bust iko sawa, kila kitu iko sawa sawa kabisa. Alafu hormones zimesettle kidogo. So skin iko clear.
Skin iko clear.
Skin iko clear. Ako at the best weight. Yeah. But kama alipata watoto mapema, sasa hapa ndio sasa pia anaanza kufight na weight issues. Yeah.
Kama alipata watoto mapema.
Kama alipata watoto mapema, because sasa labda through the 20, between 20 na 30 ndio amepata watoto wake watatu. Hajapata nafasi ya kupumzika hapo katikati, ilikuwa doremi.
Ya kutulia.
Watoto wamekuja tu wamefuatana, wamefuatana.
Fasola tido.
So unapata weight ya mtoto wa kwanza haikupunguka. Weight ya mtoto wa pili imeongezeka. Ya tatu, so anakuta ako a bit more round. Unaona? Sasa hapa anaanza kuwa na weight issues.
Issues. Now also because they are blooming, of course there's a beauty, but yeye haoni hiyo beauty, yeye anaona weight because hayuko venye alikuwa.
Kwanza weight around the tummy, pale kwenye kitambi.
Around the tummy, which is very dangerous because it is around the major organs, the kidney, the lungs, the what, the heart. Hii weight around the waist is very dangerous. So hapo ndio sana sana wakifanya BMI wanakuta iko very high. So they want to start losing weight. Alafu wakishaanza ku lose weight, wanaanza kufanya vitu kama Ozempic.
Ozempic, anapoteza kilo in a very unhealthy manner.
Ozempic. In a very unhealthy way. Yeah. And saa hizo haiwezi kuwa flabby. Sasa hata aki lose weight haraka kabisa, anakuwa tu bado tight na ame lose weight. So anafanya vitu kama hizo, anadunga mashindano, anaingia kwa hizi ma crazy diets, hakuli, anasema ana fast ndio akate weight.
Ati ana fast ndio akate weight.
Ati akate weight.
Yes. Hata si ya fast aombe. Ni akate weight.
Akate weight. Anaomba kidogo lakini anakata weight. Ni weight anataka kukata. Alafu of course anaanza kufanya some funny diets. Hapo ndio wanajaribu all sorts of diets, mara ketogenic, mara sijui carnivore, mara gani. Hapo ndio sasa wanaanza kufanya hizo vitu, experimentation. Age ni hiyo sasa. Alafu saa hizo unajua pesa ziko.
Most likely the money.
Pesa ziko because they are working now. It's a working age. So pesa ziko, so they can afford to try so many things. Yes. So hii age pia epuka na dawa za kulevya.
25 and 35.
Yes, epuka na pombe because sasa ukiingia kwenye hizo utaingia ukuwe addict vizuri.
At that age.
Venye Yes, now it will lead you to your 40s. And by the time you get to 40s utakuwa umekuwa in tatters. Because sasa mwili itakuwa inapigana na vitu mingi sana. Unajua sasa from 35 ukienda juu hapo sasa autoimmune diseases, ma diabetes, high blood pressure, hapo ndio sasa huwa zinaanza. Why? Because metabolism inaanza kupunguka.
Na slow down.
Ina slow down. Yes.
All right. Wacha tuangalie kwanza 36 to 45, Emma.
To 45. Sasa hii ni ile age ya supplements.
Hii ni ile age ya kumeza
Supplements na kukula vizuri.
Na kula vizuri. Kwa nini?
Yes, chakula zenye afya, chakula zenye afya, chakula mamboga, nyama, carbohydrates kidogo, kupunguza sukari.
Ugali.
Wachana na ugali mingi. Yes. Sasa ni saa za kupunguza ugali, kula ugali kidogo. Mboga nyingi sana na nyama, protein. Yes.
A lot of proteins.
A lot of protein.
Punguza carbs.
Punguza carbs Sugars.
Na sukari. Upunguza sukari ama usile sukari, usitumie sukari.
Ukiweza usitumie, it would be nice. But ukiweza kupunguza tu, it's okay.
Si ni mateso, Emma. Okay, mbona watu wateseke hivi? Na tunapewa mwili mpya mbinguni.
Ukifika 35, sasa zile vitu, zile ugonjwa zinaitwa autoimmune diseases, zile diabetes, high blood pressure, zinaitwa ugonjwa za wazee.
Magonjwa ya wazee.
Sasa magonjwa za wazee sasa zinaanza ku creep in moja moja. Yes. Alafu ubaya wa hii environment sasa hivi unapata watu wanaanza kupata vitu kama menopause mapema sana. By around 38 anaanza kuwa na triggers triggers za menopause.
Za menopause.
Unakuta ka hot flash hapa, mood swings kidogo. Yeah. Alafu akifika 40 sasa zinaanza sasa vizuri. Wengine inawagonga at around 45. Yes, but some women inawaanzishia mapema.
The menopause.
Inaanza mapema. Yes, so that is why you need to start eating healthy and exercise is very important. Yes.
Una recommend, Emma, exercise ya aina gani kwa mwanamke ambaye ako between 36 and 40?
And 40.
Yeah.
Walk at least three times a week. I know Kenya huwa tunakuwa very lazy.
Wakenya wanatembea.
Kenyans we are lazy. Wanatembea lakini wanatembea wakifanya kazi. Lakini kujipea time tu ya kufanya exercise, wengi wao hawafanyi.
Hatufanyi.
Hatufanyi. So the best thing is uamke asubuhi mapema, anza kutembea. Tembea hata 1 kilometer Urudi.
In the morning.
You don't need to jog, just tembea. Yeah, put on comfortable shoes, comfortable clothes na utembee.
Just walk.
Yes, just walk. Yes.
Awesome. Emma, umetaja kitu very important here kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao menopause inakuja very early at 38, eh?
Yes.
Na maybe kuna wale ambao tayari isha kick in.
Washa experience, isha kick in.
Utajuaje kwamba ime kick in mapema the menopause?
One of the first symptoms of menopause ni hot flashes.
Joto.
Joto. Unasikia joto kutoka ndani, uelewi mbona kunanyesha nina sweat, mbona nimetoka kwa bafu na nina sweat. Inamwagika kama maji na inakuja for a time kidogo inaisha. Alafu unaanza kusikia nataka kitu, nahitaji kitu ya kujipepeta.
Kupepetwa, upepetwe.
Yes, kitabu, magazine, whatever that is near.
Ujipepete.
Ni ukweli.
Yes. Sasa wanaanza kutafuta vitu kama hizo. Kidogo kidogo amenunua fan, iko kwa bag.
Anatembea na fan.
Anatembea na fan. Hizi zenye unashika hivi ama yenye unajipepeta, ukweli. But unakuta na hizo, that's the number one symptom. Number two, periods zinaanza kuwa very irregular.
Zina fluctuate mara
Zina fluctuate, mara imekuwa kidogo sana ama ni nyingi sana. Yes. So hiyo pia ni symptom ya menopause.
And irregular periods?
Irregular periods pia kuna, but irregular periods inaweza kuja because of things like PCOS, PCOS. Unaweza pata endometriosis pia inaleta irregular periods. Adenomyosis pia inaleta irregular Periods.
Irregular bleeding.
So you need to understand where you are at, because at this age sasa unafaa kuwa umekuwa aware of your body, what you're struggling with, your struggles and what you need to work on, because hapo sasa utakuwa umesikia mauchungu huku kwa uterus, kwa womb, utakuwa umesikia, umeona irregularities kwenye periods and things like that. So you need to actually go and see a doctor. You need to have a doctor who is your friend, who you actually see regularly.
Kama mwanamke ambaye ako between 36 and 45.
Actually, kutoka to 30.
Unajijua.
You need to know yourself very well. Yes, ukuwe na gyna, ukuwe na general practitioner, anakuangalia, unaongea naye, unaweza muuliza maswali. Yes, and also a nutritionist based on even your blood type. Yes.
Hey Emma, unatutisha wewe. Sasa umekuja hapa kututisha. Sasa watu wanasema sasa gyna, oh, nutritionist, but it is very, very, very important.
Yes, najua watu wengi hawapendi gyna because anaangalia, but anahitaji kuangalia kule ndani ndio ajue ukoje, ndio akusaidie.
Ni ukweli.
Yes, unajua mwogopa daktari. Yeah.
I know, especially gynas can be very intrusive.
Gynas, yeah, it's intrusive. It's very intrusive. But also this is ile miaka, hizi miaka za between 30 kwenda mbele ndio unakuta wanawake wanaanza kuchukua hizi ma supplements. Oh, collagen ndio asizeeke. Collagen, unakuta amechukua tu magnesium, ajui ni ya nini, amejaza pale mara nini, milk thistle, sijui hii inapunguza mwili, amejaza pale. But you need to understand, you need to know where your minerals lie before uanze kukunywa supplements.
Talk to us. Talk to us about that, nani, Emma.
Yes.
Supplements ambazo tunafaa kuchukua wanawake ambao wanafika 36 to 45, maybe even 30 like you said. Eh? Tunachukua supplements kwa sababu gani na za aina gani na kipimo kinafaa kuwa aje?
Kinafaa kuwaje? Wanawake wengi wanapenda kufanya supplements because of peer pressure. Ukiona mwenzako anameza na anakaa vizuri, unaona hata wewe pia uingie kwa hiyo box.
Ni ukweli.
But you need to understand supplements are medication. So you need to diagnose what you're treating. So unafaa uende penye wanapima minerals zako, because supplements ni za minerals. Yeah, kuangalia kama tuseme collagen iko depleted ama iko juu ama iko katikati. Do you need it? Can you boost it with food or do you need supplements to boost you to a place? Alafu sasa ndio uanze nini, kukula chakula yenye inakupatia hiyo collagen, or what do you need to do? You need to understand that. Kuna analysis exams zenye zinafanywa zenye ziko non intrusive na ninaweza saidia wakihitaji.
Wakihitaji.
Yes, wakihitaji. But fanya hiyo exam. Ukishaifanya, then now you'll know my collagen is depleted completely. Hiyo hata ukikula bone soup 3 liters a day, haikusaidii.
Aya.
Haikusaidii.
Supu ya mifupa.
Supu ya mifupa iko na collagen.
Iko na collagen.
But kama collagen yako iko totally depleted, hata ukunywe supu lita 3, haikusaidii. Halafu pia you need to understand saa zingine kitu kama protein inaweza kuwa labda haikui broken down kwa body yako, hauwezi kudigest. So what happens is the protein yenye unakula inakuwa pushed to the colon as waste. Inatoka.
Inatoka kwa mwili, haijakusaidia.
Inatoka kwa mwili, haikui absorbed. So hiyo pia it means you're not getting that nutrient. Why? Your body is not able to capture it na idigest. So you need to understand gani ni which mineral do I need in my body yenye itanisaidia kucapture hii protein na itumike kwa mwili yangu. Because protein ndio inasaidia pia na firmness ya mwili, Ya muscles na hata venye unakaa, uso isi drag, isikae imesag.
Ya muscles, eh? Isisag. Isikae mshosho.
Eh, ukae mshosho mapema. So you need to understand these things. So before you understand it, first talk to a specialist. Akishakueleza, then utajua, oh, protein yangu haikui processed kwa mwili because of ABCD. And you know, protein kama haikui processed, for example, utapata palpitations, miguu zitafura, ubehave kama ule mtu ako high blood pressure. Ukienda kwa daktari atakwambia, "I think we need to test for high blood pressure. Your pressure is very high." Upewe dawa za pressure.
Na hauna pressure.
Na hauna pressure. Shida ni minerals. Yes.
So lazima upime.
you need to understand, lazima upime.
Hata ukipima hizi vitu zingine, you still need kupima your minerals. You understand where you lie.
All right.
Yes.
We have a lot to learn, Emma.
Yes, we do.
Na sasa unajua nikija nipate mgeni hapa, then I feel kwamba hatuja exhaust, mimi huwa na invite mtu tena. And I think sasa you are also those candidates ambaye lazima utacheza kama wewe.
Yes, lazima kuwe na part 2 na 3.
Kuwe na part 2 na 3, And maybe even a 4.
Hata na 4. Yes, we need to do it over time because there's so much to learn.
Exactly.
Yes.
Yeah, I appreciate that. So nikikuangalia kama wewe huwa una glow most of the time.
Yes.
Hii glow yako huwa inatoka wapi? Yani I have seen you most of the time. You glow.
I glow.
Na sidhani kama ni makeup.
Si makeup. Si makeup.
Why do you glow so much? And you know women love glowing.
Yes, they do. Actually, if I tell you my age, you'll not believe. And now, I eat very healthy food. Mboga za kienyeji.
Very healthy.
We are very low on carbohydrates. Na huwa tunakula very complex carbohydrates. Vitu zenye hazita turn into sugar very fast. Ugali ukikula, kula ugali ya kisiagi.
Aha, kisiagi.
Yes. Kula ndizi, plantain, pika hizo. Pumpkin yenye most people don't like. It's very good for you. Malenge. It's very good for you. Eat a lot of fruit. Eat vegetable, mboga za kienyeji. Kula hizo and then kunywa vitu kama mwarubaine, eh? Kunywa moringa, kunywa hizo vitu zinasaidia sana. And you'll find hata vitu kama homa utaepuka nazo.
Ni ukweli.
Yes.
So that is your diet.
That's my simple diet, just an African girl doing simple diet ya African food. Junk is very rare.
Once in a while.
Once in a while. Hata we junk, but once in a while. Yes. So just be healthy. And also, of course, Yesu.
Yes, yeah, Nakujua.
Yesu. Yesu. Yesu ndio kila kitu.
Jesus is the Answer.
Yes, he's the answer. So that's why I glow. That's the reason behind my glow. Yes.
I love it. Sasa kabla tuchukue maswali, Emma, umesema kwamba kuna watu unaweza kusaidia, pengine anataka vipimo mahali, hajui 1 2 3. You're a wellness coach.
Yes.
You can advise somebody on some few things, eh?
Yes, I can.
They can get you on your number.
Yes, they can get me on my number. They can send a text, a WhatsApp text. I will get back to them.
On WhatsApp.
If I don't pick, I'll get back to them.
Perfect.
Yes.
07?
Yes. 16 209 351.
0716
209 351.
351.
Yes.
And I'm sure utaniachia namba yako in case kuna mtu ataingia kwenye DM yangu aniulize.
Nitakuachia. Nitakuachia namba yangu.
Thank you so much, Emma.
Yes.
Wacha tuchukue simu zako mbili tatu, msikilizaji. 0719012700, ikiwa ni saa 6 kasoro dakika 17 all the way hadi mwendo wa saa 6 mchana. Every Wednesday tunaiweka kando tuweze kuangazia maswala ya wanawake, and today tukasema age sets between 18 to 25, 25 to around 35 there, 36 to 45, mwili wako, what happens, unafaa ufanye nini, usifanye nini? Wacha tusikie maswali. Sylvia darling, good morning.
Morning tu toto la mama, karibu nikumiss leo.
Pole, I'm here.
Sasa ninauliza aje? Kwa huyu mtu mwenye ako na miaka 31 mpaka 40, 40 hapo na ako na kilo 90, sina shida sababu yeye ako na wepesi wa mwili.
Ni mrefu?
Ni mrefu na ni mzito kidogo, lakini ako na 90 mpaka 93 hapo, inaweza mletea shida ama ako sawa?
Asante. She's talking about weight management, Emma. Yeah.
Yes. Actually, for that person, that weight is very high. They need to check their BMI. And then after kuangalia BMI yake, anafaa afanye everything up and down, apunguze hiyo mwili. Because between 30 and 40, kama mwili ni 90, trust me, akifika 40, weight is usually harder to lose. So hiyo weight itaenda ikiongezeka, haitapunguka.
Ni ukweli.
The weight you are at 35 is not the weight you'll be at 45. Utapata umeongeza kidogo. So anafaa a reduce hiyo mwili, afanye exercise. Exercise hakuna shortcut. It's the easiest time kufanya exercise na kupunguza hiyo mwili.
Ni ukweli.
Kutembea is very important. Anaweza anza tu na just regular walking. Walking saa zingine inakuanga even more effective than running. Alafu kidogo some weights.
A lift weights, eh?
A lift weights, just light weights, eh? Light weights. Anaweza enda, anaweza ongea na fitness specialist or angalia hata YouTube. There's some good fitness videos mtu anaweza fanya tu nyumbani. Light exercises, mwili ianze kupungua and then punguza starch na sugars.
Apunguze Starch.
Apunguze starch.
Kama ni mtu wa ugali apunguze, mtu wa mikate apunguze.
Apunguze. And kule a bit more fat, awache hiyo starch because starch turns to sugar. Fat turns to energy.
Yeah? So akule a bit more fat. Nyama, najua wengi wetu tukienda pale kwa butchery tunasema usiniekee mafuta.
Mafuta, sitaki mafuta.
But you see hiyo mafuta, you don't need to add more oil yenye inaweza kukudhuru.
Unapika nayo.
Pika tu na hiyo mafuta yake, alafu wekelea mboga hapo na kula na ugali yako. But usikule ugali mingi. Yeah.
Wacha tuongee na mtu ako kule sehemu za Kakamega, usikule ugali mwingi.
Yes, anyway. Asikule ugali mingi because itakuumiza. Mwishowe itakuumiza.
Alright. Wacha tuangalie simu nyingine pale Radio Maisha. Hello, good morning. Good morning. Pole sana. Kuna huyu anauliza kwenye SMS, Emma.
Yes.
Ann, uliza coach, does it mean kuzaa mapema ni vibaya? Juu my wife ako below 30 years na nataka watoto wawili, then tufunge hiyo chapter.
It is very good to get your children early. Ukipata watoto wako mapema, umebarikiwa. Yeah? So pata watoto wako mapema and then reclaim your life, reclaim your health early. Yes.
Perfect. Good answer. Radio Maisha, hello, good morning.
Mtoto wa mama.
Ni aje?
Hapo, salimia mgeni hapa.
Amesalimika.
Nimesalimika.
Naongea na Boy Brandon, eh?
Yes, Brandon.
Nataka kuelekeza njia jinsi naweza tumia moringa.
O, kutumia moringa?
Nataka kuelekeza vyenye ninaweza tumia.
Asante sana. That's a very good question. Moringa.
Yes.
Unatumika aje, Emma?
Moringa kuna ya kumix kwa maji. And moringa inasaidia sana na immunity yako.
Yes. Now, SMS 22277 for your questions.
Inasaidika sana.
Yes, inatumika na immunity pale.
Inasaidia na immunity, inasafisha damu. Yes. And basically it's a good immunity booster. Moringa. Na inasaidia na hizi maugonjwa za kama calcium, upungufu wa calcium, which is very, inakujanga especially na older age.
Yeah, ukizeeka.
from 35, Ukizeeka. Even for men. Inakuja after some those 35 years and above. So it is good to take it regularly. But ukikunywa hizi supplements pia, unafaa ujue kama uko on medication. Jua saa zile utaikunywa because kuna zingine zina interact na medication. So ukimeza dawa tuseme asubuhi na mchana huna dawa ya kumeza, unaweza kunywa moringa yako saa hizo.
Kama hauna dawa ya kumeza.
Kama huna dawa ya kumeza. Lakini usimeze dawa yako na umeze pia supplements at the same time. Zinaweza interact na zikuumize pia. Ama unullify nguvu ya ile dawa yenye unameza na unahitaji. Yes.
Kwa hivyo ukienda kuona daktari akuulize, "Wewe, kuna dawa unameza?"
Yes.
Usidanganye.
Usidanganye, sema tu ukweli. Ambia daktari what you're taking, why you're taking it, how long you've been taking it. Ndio akueleze, haya sasa, ukitaka kuongeza hii, imeze saa kama hii. Ukitaka kuongeza ingine tena, meza kama saa hii. Some of them interact. Yes.
So kumjibu Brandon in a very simple manner ni achukue maji kwa glass, maji warm.
Maji warm, alafu akoroge one spoon.
Kijiko kimoja.
Kijiko kimoja, either tablespoon ama teaspoon, depending on weight.
Yeah, weight yake.
and Age. Yes, the person mwenye anaichukua, it's dependent on age or weight. But before uanze kuchukua hizo supplements, ongea na medical practitioner.
Aende tu kwa hospitali hata kama ni ya serikali.
Because huwezi anza tu kumeza vitu. Self prescription is very dangerous. Yes, very dangerous because unaweza ongezea kitu yenye inaweza kukuumiza. Yes.
Wacha nikuambie, Emma. Ile peer pressure iko huku nje.
Iko kali.
Kwanza kitu kinaitwa TikTok.
Yes, TikTok.
TikTok.
TikTok, mtu anaweza kuja na kuconvince anza kumeza Ozempic leo. Leo, leo anza, anza leo.
Nikitoka studio nianze leo.
Ukitoka studio anza tu leo na ujue some of these things are very expensive. Unaweka pesa yako hapo na afya yako pia ina suffer.
Inazoroteka.
Yes. Yeah. So hiyo moringa iko na antioxidants. It's a very good antioxidant, meaning it purifies your blood, purifies your system. Inakusaidia na lungs na kidneys. Inakusaidia na kuregulate blood sugar. So ukiwa na fluctuation ya blood sugar, sugar inapungukanga, inaenda chini. Be very careful about the way you take moringa.
Wow.
Inaweza peleka too low.
Mimi nilikuwa nafikiria moringa tu ni herb tu ya kawaida, you can take it anytime.
No. A lot of these herbs are very strong medication. Yes.
Karibu nianze moringa next week on Monday.
Jua sugar zako ziko wapi, the windows of your sugars.
Tutapima.
Yes, pima.
Tutapima.
Yeah. Normal sugar ni between 4.5 na 5. Ikienda sana 6. But ikienda beyond that, sasa inaanza kuenda borderline. Na ikipunguka sana pia ni borderline.
Ni borderline.
Yeah, so inafaa ikuwe within a certain range.
All right.
Yes.
Wacha tuangalie Radio Maisha. Hello, good morning.
Good morning, mtoto wa mama.
Ni aje, ni aje?
Fiti kabisa, ni Frasha Mambo.
Yes, Mambo.
Mgeni amesema kutumia ile mwarobaini. Na ile mwarobaini si huko kwetu Western tunatumia sana. Mtu kama Frasha, hii skin yake pia nimetumia mwarobaini, haibadiliki bwana. Ndafanya vipi bwana?
Unatumia mwarobaini aje? Mwarobaini ni aloe vera?
Yes. Neem, it's neem.
It's neem, eh?
It's neem, yes.
Ah, aha. Ngozi yake haibadiliki na ametumia for a very long time.
Sasa mwarobaini, what you need to understand is skin health inaanza kutoka ndani. Inaanza kutoka ndani. Alafu pia habits kama poor diet choices. Unakula ugali kubwa sana, which turns to sugar, which messes up your skin because it's oil. Inaanza kuharibu skin yako. Huwezi sema unakunywa mwarobaini so it counters.
The ugali you ate.
So lazima ukuwe mtu all rounded. Yes. Lazima uelewe ukuwe mtu all rounded. Unakula the right foods, mboga iwe mingi. Fruits ukule.
Mboga iwe mingi.
Yes, kula fruits pia.
Hey.
Kula protein, balanced diet. Alafu punguza hiyo ugali. Watu wa Western mko notorious na ugali. Notorious.
Sasa ukiambia mtu Western apunguze ugali, atakula nini?
No, mko notorious na ugali.
Na ugali.
Punguza tu. Unajua watu husema watashiba wasipokula ugali kubwa, but imagine utashiba. Na mwili itazoea.
It's all in the mind.
Utakonda, it's in the mind. It's a mindset issue.
It's a mindset issue.
Yes, it's a mindset issue.
Emma, haya maswali ni mengi sana. So what we are planning to do, because naona kuna mtu anauliza, "Hai, je, unaweza tumia mwarobaini kama unatumia family planning?" Mwingine anasema moringa ni nini kwa jina lingine? Hi, niko 30 years, period iko irregular, nitafanyaje? Yani there are so many questions, eh?
Yes.
I think these ones ndakutumia.
Nitumie, I will answer them and send them back to you. You can put them on your page.
Exactly.
Yes.
Actually, I can.
You can put them on your page and they can also find me on my page.
On your page.
Yes.
Yes. So Emma, time yetu imeenda.
Time imeenda na hatujaanza hata.
Na hata nafeel ni kama hata hatujaanza. Now, you give us a number we can consult you on.
Yes. You can consult me on 0716 209 351.
0716
Yes.
On your Facebook page, how do we find you?
It's Emma Odhiambo. Yes.
Emma Odhiambo.
Emma Odhiambo.
Just E double M A.
Yes, E double M A. Odhiambo.
Kama kuna swali ambalo ungetaka ujibiwe urgently, maybe you can Slide on the DM and maybe you
Yes, pia wanaweza. slide on the DM or on WhatsApp.
Or maybe on WhatsApp.
WhatsApp will be very fast. Yes.
So Emma, in 2 seconds, your final word.
My final word. Your body is a temple of the Holy Spirit. Take care of it. And again, have healthy practices. Start early. The earlier you start, the better and the longer your life will be, and the longer you'll have a quality life. So please, watch over your life. Watch over your practices. Watch over your health. Exercise, drink water.
Exercise, drink water. Niko na chupa yangu ya maji hapa. Thank you so much, Emma Odhiambo.
Very good. Karibu sana. It was nice being here.
Pleasure.
Yes.
Hopefully nitakuona next week. Tutapanga mikakati.
No problem. No problem.
Tukipatikana tuje tuweze kuongea na wananchi.
No problem. I will be available Bye bye.
Thank you so much. Bye bye, Emma. Asante.